Na wanabiashara katika barabara kuu ya Thika sasa wanaishi kwa hofu, wakisimulia magenge yanayowavuruga mchana na kuwalazimisha kufunga kazi mapema. Baadhi wamesimulia wahuni walimwagwa kwa malori na mabasi eneo la Ruiru, Githurai na Kiambu kuhangaisha wafanyabiashara na wakazi. Yanajiri huku uhuni ukizidi kuteka maandamano ya haki nchini. Laban Shaban alikagua hali maeneo hayo ambapo wanabiashara wamepoteza mali ya kima cha mamilioni ya fedha mikononi mwa wahuni wavamizi.
Wahuni walioonekana wakiiba na kuharibu mali nyakati za maandamano wanaendelea na mchezo wao mchafu. Siku chache baada ya maandamano kukamilika, wahuni hawa bado wanavuruga wakazi na wanabiashara katika barabara kuu ya Thika.
Saizi kuna tension all over, hata ukiangalia pande zote watu hawako salama.
Maeneo haya yamejaa uoga kama ilivyodhihirika katika mtagusano wetu na wanabiashara.
Tulifunga tu ghafla, hata tukuwa tunatarajia. Sasa tunakaa tukiwa tu tunastuka. Kuna lori ilipita hapa na mavijana wakuwa wamebeba nini majembe, so hakukuwa kuzuri.
Mchana mweupe hadi usiku, tunaarifiwa madereva wanasimamishwa na kutozwa ada, si na polisi, bali magenge yaliyojipanga na kuleta kumbukumbu siku za awali za kundi haramu la Mungiki. Hapa Githurai, hali ya wasiwasi imekuwa ni hali ya kawaida. Wanabiashara wanasema wanaishi kwa hofu, si kuogopa waandamanaji, bali kuogopa wahuni ambao wameteka nyara maandamano. Hata baada ya maandamano wanazidi kutawala mitaa. Haya ndiyo mabaki ya duka la pombe Kihunguro Ruiru. Ni athari ya wezi waliojipenyeza katika maandamano, wakampokonya mwanabiashara huyu mtaji wa takriban shilingi milioni 8.
We were being helped by our suppliers to grow. Right now, we don't have anything.
Njeri amechanganyikiwa akishindwa kufahamu anamiliki nini kufikia sasa, akijaribu kuokota kilichobaki.
We are scared because we don't know if they'll come tomorrow or even today, because they were here yesterday again. So we're just hopeful. We don't know. We don't know where to run to.
Mita chache kando yake, wakala wa pesa za simu na benki anajaribu kuelewa kilichomkuta. Duka lake liliporwa akijiangalilia, pesa kima cha mamilioni zikiyeyuka.
It is so devastating. This business I started like 10 years ago, and I lost everything in a day.
Maeneo haya yamegubikwa na taharuki mchana, na usiku ukiingia, wasiwasi utakuwa maradufu. Laban Shaban, NTV.